Vuguvugu la siasa nchini Tanzania bado linaendelea, lakini kubwa hasa ni kuhusiana na mwenyekiti wa Chadema au vipi bwana, kati ya Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Aikael Mbowe. Sasa hiki ndicho ambacho kimeandikwa na Nay wa Mitego au vipi bwana, yeye akiwahimiza wanachama na wapiga kura wote wa Chadema kwamba ni nani ambaye anamtaka kwa ajili ya tumaini jipya kwa Watanzania hata ambao sio wanachadema. Sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter, Nay ameandika, wanachama wa Chadema na wapiga kura wote ndani ya Chadema, tunaomba mtuletee Tundu Lissu na makamu wake John Heche kwenye uchaguzi huu. Sio tu mtakuwa mmekiokoa chama chenu, mtakuwa mmeleta tumaini jipya kwa Watanzania hata ambao sio wanachadema. Ameandika Nay wa Mitego, si ndio? Comment ni nyingi kweli kweli. Huyu anasema Chadema wasipomleta Lissu nitaipigia kura CCM. Okay, huyu anasema hata ashinde nani, chama kimeisha yumba. Mbaya zaidi akishinda Lissu watu wabaya wakamuumiza, watu watamtuhumu Mbowe na Mbowe atafungwa. Hapo ndipo kwisha habari. Huyu anasema we acha usiombe wakuletee. Okay. Sasa huyu anasema umenyosha sana, hakuna kona kona. Huyu anasema kwisha. Huyu anasema sijui wameelewa. Okay, huyu anasema wametuhutubia muda mrefu sana, sasa ni zamu yao kutusikiliza, na sisi Chadema iko katika njia, wampe mitano tena Mbowe wabaki na chama chao, au wampe Tundu chama kifufuke, tumaini jipya la mapambano na mageuzi ya nchi, au vipi? Kwa hiyo comment ni nyingi kweli kweli. Naye amesema anamtaka Tundu Lissu pamoja na makamu wake John Heche. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na sakata hili la Chadema? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.